Katika Uislamu amani sisi tunaamini inapatikana kwanza, the first requirement, requirement number one, amani itapatikana ikiwa watu wanamwogopa Mwenyezi Mungu, al-imanu billahi wahdahu wa taqwahu. Ikiwa watu watamwamini Mungu kweli kweli, halafu wakamwogopa kikweli kweli, amani katika nchi, katika familia, katika society itapatikana. Naam, kivipi? Kwa sababu mtu anayemwamini kweli kweli, ukiwa kiongozi wa nchi, ukiwa baba wa nyumba, ukiwa kiongozi wa jamii, utajua kwamba lolote ninalolifanya hapa Mungu aniona, Mungu yuko pamoja nami. Al-ihsanu, Mtume sallam anatufundisha al-ihsanu. Muislamu akifika katika darajatul ihsan, daraja tatu, kuna muslim, kuna mu'min na kuna muhsin. Muislam ni yule ambaye anasema tu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mtu akislimu leo kisha kuwa Muislam. Eh? Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Al-a'rab, wale Waarabu wa Bedui kipindi kile walimwambia Muhammad amanna, sisi tushakuwa waumini bwana. Mtume akamwambia la la la, nyinyi mmeslimu tu. Walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum, imani manake unasema lakini vitendo vyako ndio vinazungumza. Actions speak louder than words. Wazungu wanasema vitendo vazungumza lugha fasaha zaidi na yenye kauli zaidi kuliko maneno, vile vitendo vyako vile. Kwa hivyo msingi wa kwanza sisi wa amani ni watu kuwa na imani na ucha Mungu na kumwogopa Mwenyezi Mungu kweli. Al-ihsanu an ta'mala lillahi ka'annaka tarah. Mtume anatufunza anasema, ukitaka kufika katika darajatul ihsan ukawa ule muumini wa first class wa juu kabisa, muhsin, wewe unatakiwa katika maisha yako uishi kana kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbele yako.